Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Bwana, jambo linazidi kuwa zito kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na hatimaye tamko limetolewa kutoka kwa waandaaji wa tamasha la Furaha Festival. Hii ni Furaha City Festival ambalo ndo tamasha Diamond alipewa nafasi ya kwenda kuperform kule nchini Kenya. Umeona bwana, sasa katika waandaaji wa tamasha hili wameamua watoe tamko kuhusiana na kuto kuperform jana Diamond Platnumz, kwamba kwa nini hakuperform, kwa wadau ambao walikuwa wanajiuliza kwamba hakuperform kwa sababu ya skendo ya issue ambayo imetokea kati yake na Willy Paul walivyo kwenye issue ya kutangaza pale. Willy Paul alikuwa anataka perform kabla ya Diamond na Diamond alikuwa anataka kuperform kabla ya Willy Paul, na Willy Paul akalia sana baada ya kushuka kwamba amepigwa, amefanyiwa fujo, kulikuwa kuna mikiki mikiki, vuta nikuvute na vitu vingine kama hivyo. Sasa basi, baada ya hii situation yote kutokea ni kwamba Furaha Festival wamerelease statement kuhusiana na issue ya last night kwamba kwa nini Diamond hakupanda stejini. Kwa kifupi tu kabla sijakusomea ujumbe wote, sababu bwana ni kwamba ni tatizo la kiusalama. Umeona, baada ya Willy Paul kuanzisha fujo, Diamond hawezi akapanda stejini. Msanii mkubwa sana yule, ni rasilimali ya nchi, huwezi ukampandisha stejini wakati tayari watu washaanza kuleta ngori. Unaona eh? Ehe, kwa hiyo kutokana na hilo basi Diamond ikabidi aondolewe pale haraka sana kwa ajili ya kulinda usalama wake akiwa kama brand kubwa Afrika Mashariki. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana, na lilikuwa wala sio issue labda ya Willy Paul au vipi. Willy Paul inasemekana kwamba tu aliamua kupita na hiyo na huo upepo kiki, kuanzisha drama za hapa na pale, vitu ambavyo tumeviona akiwa anavifanya huko Kenya mara nyingi. So kwa mujibu wa statement ambayo imekuwa released na waandaaji wa tamasha hilo ambalo lilifanyika mnamo tarehe 7 Disemba Nairobi kule Polo Club Grounds, Furaha City Festival, ambapo wasanii ambao walikuwa wanatakiwa waliopanda kuperform alikuwepo Diamond Platnumz, Zuchu, Khaligraph Jones, Rayvanny, Femi One, Willy Paul, Flavian, Claudia alikuwepo huyo, lakini pia alikuwepo Meja Nonini, mmoja kati ya wasanii ambao tunawakubali sana huku Bongo, lakini huyu jamaa hajawahi kuja Bongo hata mara moja, sijui kwa nini hawamletagi, lakini ni bonge moja la msanii ambaye tunamappreciate. So huyo ni Meja Nonini, lakini Khaligraph pia ni msanii mzuri. Okay, so issue bwana, Baba Levo yeye amesema kwamba sababu ambayo imepelekea haya yote, kumbe tatizo lilianzia hapa kwenye hii posta hii ya hii picha. Hii posta bwana inaonyesha kwamba Willy Paul aliwekwa kipicha kidogo dogo kama ka passport size, alafu picha kubwa ilikuwa ni ya Diamond, alafu ikifuatiwa na wakina Khaligraph, Zuchu, Nonini na Rayvanny. Alafu hao wasanii wengine wa Kenya wakawekwa kwenye vipicha vidogo vidogo isipokuwa tu Nonini na Khaligraph. So hiyo pia inasemekana kwamba ilikuwa ni moja kati ya sababu ambazo zilikuwa zimewakera wasanii hao wa Kenya na ndio maana ngori ikatokea. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba kitu ambacho wamekuja kukizungumza wenyewe waandaaji wa hii show kwamba kwa nini Diamond hakupanda stejini, wameandika kwamba official statement from Furaha City Festival organizers, yani kwamba hii ni tamko rasmi kutoka kwa Furaha City Festival, waandaaji wa tamasha hilo la Furaha City Festival. Wameandika kwamba we are deeply regret to announce that Diamond Platnumz did not perform at Furaha City Festival as scheduled. Wakiwa wanamaanisha kwamba wana machungu au wanajuta kutangaza kwamba sababu ya Diamond Platnumz kuto kuperform usiku wa jana katika Furaha City Festival kama jinsi ambavyo ilivyokuwa imepangwa. Wakaendelea kueleza ya kwamba as organizers we made every effort to accommodate him and his team, assuming that all plans and the contingencies were in place for the seamlessly experience. Wakiwa wanamaanisha kwamba kama waandaaji wamejitahidi sana kutimiza matakwa yote ambayo Diamond alikuwa anatakiwa kupewa kwa ajili ya kufanya kile ambacho kimempeleka. Despite of our best efforts, lakini pamoja na jitihada zote, his team behavior and demands proved regrettable and unnecessary overbearing. Lakini kwa mujibu wa wao wenyewe, kwa pamoja na jitihada zote hizo ni kwamba timu ya mahitaji ya timu ya Diamond Platnumz imeonyesha wazi kabisa kwamba walishindwa kuyatimiza. Umeona yalikuwa ni mazito. Wakaendelea kusema kwamba while we acknowledge there was a minor security issue involving Another artist. We swiftly resolved it and ensured that the event continued in a safe and professional manner. Kwa hiyo issue wanasema kwamba japokuwa kulikuwa kuna tatizo la kiusalama ambalo lilikuwa linamhusu pia msanii mwingine, lakini tulijitahidi kulihandle katika event hiyo ili mradi tu kuweka mazingira sawa na ya kiprofessional kabisa. We believe in treating all artists equally and maintaining high quality standard for everyone involved. Akiwa anamaanisha kwamba sisi tunaamini kwenye kuwa treat wasanii wote kwa usawa na kuhakikisha kwamba tunakidhi mahitaji ya hali ya juu kwa kila mtu ambaye anahusika na tamasha. Wakaendelea kusema kwamba however, we are incredibly proud of the remarkable performance delivered by all the other artists. Kenyan artists outdid themselves and we are proud. Akiwa anamaanisha kwamba lakini pia tumeshukuru na tumejivunia sana kuona kwamba wasanii wengine wamejitahidi kufanya performance kali na wasanii wa Kenya pia wamejibeba. Their impeccable talent, energy and professionalism were evident throughout the festival. Yani uwezo wao wa kipaji na energy na uprofessional wao umeonekana mwanzo mwisho katika tamasha. And they give all to ensure the audience had an unforgettable experience. Na pia vile vile wamejitoa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba watu wote waliohudhuria wamepata experience ambayo hawatoisahau. We thank Rayvanny and Wasafi's Zuchu for their performance as well. Pia tunamshukuru Rayvanny na Zuchu wa Wasafi kwa performance zao vile vile. We respect Diamond Platnumz position as a top tier artist. Tunaheshimu ukubwa wa Diamond Platnumz kama msanii mkubwa, but we also expect mutual professionalism and respect in such collaborations. Lakini pia tunategemea kupata heshima pia na professionalism kutoka kwake katika ushirikiano wetu. Moving forward, we are committed to resolve these matters. Kwa kuendelea tunajitahidi kumaliza haya matatizo and learning from this experience to ensure even greater success for future auditions of Furaha City Festival. Na pia vile vile tumejifunza mengine kwa hii experience ambayo tumepitia kwa ajili ya kutengeneza matamasha mengine ya Furaha City Festival. To our fans, partners and performers. Akiwa anamaanisha kwamba kwa mashabiki, mapartner pamoja na watu ambao walikuwa wakiperform, thank you for your unwavering support. Yani tunawashukuru sana kwa support yenu and for making Furaha City Festival a remarkable celebration of culture, na pia vile vile kufanya Furaha City Festival kuwa moja kati ya sherehe kubwa ya kiutamaduni, music and unity, kwenye upande wa muziki na umoja. Signed by Furaha City Festival Organizing Team. So huo ndio ujumbe wao, wameelezea kwamba tatizo kumbe ni security issue. Sawa eh? Kwa hiyo walivyoona tu pale mambo hali ya hewa imechafuka, Diamond hawezi kuperform akabounce. So short and clear, hicho ndo kilichotokea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.